Ni afueni kwa leo kwamba hakuna maambukizi zaidi, ila hilo halina maana yote ni sawa.
Four more suspected cases have been admitted at Mbagathi Isolation Unit since the last update, and one case tested negative and is being processed for discharge. The remaining three are waiting laboratory results.
Hapo kesho washukiwa watatu wanasubiri matokeo yao, japo 44 kuruhusiwa kwenda nyumbani. Washukiwa wanne wamepelekwa katika hospitali ya Mbagathi ambapo mmoja wao alipatikana bila virusi hivyo, huku watatu wakisubiri matokeo hapo kesho.
We are also following a case in Kilifi County whose tests are also running, and the tests will be cleared by tomorrow 7 a.m.
Waziri Mutahi aliongeza kuwa visa vya watu ambao wanashukiwa kupata virusi hivyo imepanda kwa idadi kubwa katika siku chache zilizopita katika mataifa mengine, na kuwasihi Wakenya kuwa waangalifu na kuzingatia usafi wa hali ya juu.
We remain focused, emphasizing high levels of hygiene and maintenance of social distances as the most effective containment measures. These measures require the concerted and committed effort of all of us.
Haya yanajiri huku watu 10,447 wakifariki kutokana na virusi hivyo kote duniani, huku visa ambavyo vimeripotiwa vikiwa zaidi ya 254,000. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.